Na baba askofu alisema leo usifunge, akasema leo usifunge, naomba usifunge leo. Alinipigia simu kabisa akasema usifunge tukio la leo, naomba usifunge, na mimi sijafunga. Mungu akubariki, asante, karibu sana, Mungu akubariki sana.
Tuongeze makofi kwa baba. Wanasema anayestahili heshima mpe heshima. Haleluya. Baba yangu huyu, baba nakushukuru. Mungu akubariki sana.
Ngeni katibu wa kanisa, karibuni Kimambe.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel. Mimi ni mwinjilisti mdogo sana, tunapata nyao za wainjilisti wakubwa ambao siku moja tutafika huko. Amen. Nimetokea Kigoma, huko ndiko nakosali, kanisa la Nuru ya Ulimwengu, kata ya Bangwe Kamala. Karibuni wote na Mungu awabariki.
Bwana Yesu atukuzwe. Uhuru wa Yesu. Kwa majina naitwa Beatrice Danieli Amani, mchungaji wa kanisa la Nuru ya Ulimwengu Kigoma Kibirizi, na Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, na mimi naitwa mchungaji Elizabeth James Joseph, mjaluo niliyeokoka. Mungu ameniweka nipo Kaliua ili nimtumikie Mungu. Mungu amenileta mahali hapa jana usiku saa 10. Nilipofika mahali hapa niliogopa. Kwa nini niliogopa? Nilimwona Mungu wa Bishop Kinega jinsi ambavyo anautikisa mji huu. Lakini nikasema neno moja, unajua kurukaruka kwa maharage ndiko kuiva kwake. Ukiona maharage hayarukiruki, hayaivi. Sawa mwanamke mwenzangu? Yes, ukiona yanarukaruka ndio yako yanaiva. Rojo rojo inapanda ni mheshimiwa ale. Namshukuru Mungu sana. Nina neno moja la kusema. Bado Mungu amesema na mimi nikiwa bado sijafika mahali hapa. Mtumishi wa Mungu Bishop Kinega pamoja na kanisa lako, ninakushukuru kwa sababu mbingu zimekukubali. Yes, na niseme kitu cha msingi ni hiki. Kuna sadaka za michango kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini na mahali hapa. Haijaliwa hata shilingi 10 bila utaratibu wa kimungu. Ninyi ni watakatifu, kila kilichoingia kwa ajili ya ujenzi mmekitumia kwa utaratibu wa kimungu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana. Oh, ni makanisa machache ambayo tutayaona duniani. Pesa zikiingia wanazichakachua, lakini hapa hamjachakachua mpaka senti ya mwisho. Mungu awabariki sana. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Lucy Komesha. Nitoka mkoa wa Liwale. Niko kwenye kanisa la Nuru ya Ulimwengu pale Kimambe. Ni mchungaji wa kanisa la pale Kimambe, tunaita ni Mtumbika. Karibuni sana pendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Magdalena Cosmas, ni mchungaji pale Korogwe kijijini. Pia ni mwanachuo, nasoma chuo cha Biblia nikiwa ngazi ya diploma. Mbarikiwe sana. Napenda wamama wote msome kama mimi. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Niliye mbele yenu hapa ni askofu mkuu wa makanisa ya Nuru ya Ulimwengu ndani ya nchi na nje ya nchi. Majina niliyopewa na wazazi naitwa Filbert Benjamin Kinega. Majina mengine ni vyeo. God bless you. I love you so much. Karibuni watumishi wa Mungu tukae. Karibuni tukae. Basi kwa nafasi hii Pia ninapenda kuwatambua watumishi wa Mungu wa makanisa mbalimbali ambao mmetufikia. Naomba watumishi wa Mungu, wainjilisti, mitume, manabii wa makanisa mbalimbali, tusimame hapo tulipo, wa kutoka makanisa mbalimbali, wainjilisti, mitume, manabii, wachungaji, karibu kama tupo hapo, wainjilisti simama hapo ulipo. Amen, amen. Makofi kwao, makofi kwao. Wainjilisti wa kanisa, viongozi wa wamama, viongozi wa vijana, ninaomba tusimame viongozi wote, viongozi wote popote pale ulipo kwenye kona, viongozi wote naomba tusimame pale ulipo, viongozi wa kanisa la Nuru ya Ulimwengu, wa mama, viongozi wa kanisa, viongozi wote simama hapo ulipo, simama, punga mikono, vigelegele na makofi. Haleluya, amen. Naomba tuketi. Jamani, maaskofu nimezaa, nina watoto. Naomba nitambulishe watoto wangu. Watoto, Biblia inasema watoto wa viuno vyetu, si ndio? Watoto wa viuno vyangu, naomba muje marafiki zangu. Karibuni marafiki zangu. Karibuni, tembeni kikamanda, tembeni kikamanda. Haleluya. Niva niko wapi? Mbona simuoni? Ama amejificha wapi? Ama yuko nje? Basi huyu mkubwa anaitwa Corneli. Sasa Mungu amemjalia neema, anasoma kidato cha 6 na sasa angetakiwa awe yuko chuo mwaka wa pili, lakini kuna mambo yalijitokeza hapo. Kwa neema ya Mungu kidato cha 6. Na kamanda hapa anaitwa Vincent, ndio drama wetu pale. Yeye amemaliza kidato cha pili mwaka huu. Geukieni maaskofu. Baba amesema tembea kifalme. Sasa tembeeni kifalme, wape mikono wawaambukize upako. Namna hiyo. Hapo unachagua uchukue upako wa nani, wewe beba tu. Amina. Naomba kutambulisha pia majirani ambao mmetufikia, majirani wengine wawakilishi wa makanisa, wawakilishi wa wachungaji, lakini pia ni majirani zetu wa hapa. Naomba tusimame tulipungie kanisa mkono. Simama hapo ulipo, lipungie kanisa mkono. Kanisa, vigelegele na makofi kwa ajili ya majirani zetu. Haleluya. Naomba nitambulishe kwenu washirika wote wa kanisa la Nuru ya Ulimwengu Tanzania. Mshirika wa kanisa la Nuru ya Ulimwengu Tanzania, simama kwa vigelegele vingi na makofi mengi. Simama hata walio nje huko, kamati simama. Haleluya, haleluya, makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Amen. Walio kwenye kamati mbalimbali nafikiri huko wamepiga na huko wamesimama huko walipo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niwashangaze kidogo. Haleluya. Viongozi wa serikali, wajumbe, nimeona kama kuna wajumbe wameingia. Nilitambulisha viongozi wa serikali. Basi Mungu awabariki sana. Nitambulishe makamanda wa timu yangu ya protocol. Basi sawa, Mungu awabariki sana. Kwa haya machache nikukaribishe MC, nikurudishie kijiti. Makamanda wameniminya kidogo. God bless you, man of God. Karibu sana.
Tushaseti maiki turudi kutoka mwanzo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuinue mikono tupige makofi kwa ajili ya utambulisho mzuri. Amen, amen. Kuna mama mmoja toka tumeingia pigi makofi. Toka tumeingia pigi makofi ya shangilii. Basi salimia jirani yako, ya salimii. Sasa sijajua hujafurahia jengo, hujafurahia nini? Ndio tushajenga hivi. Hapo ndo tunaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tupige makofi sana, ongeza makofi sana. Amen. Mungu abariki sana. Lakini pia Baba Bishop na mimi nilialika watu. Nilialika watu. Naomba niliowalika wote msimame. Sina kujua kwa mchungaji. Unaona? Tualika watu. Mungu awabariki sana. Na mko na waimbaji, kuna wote na waimbaji. Nialike kwaya ya The Voice, The Healing Voice. Karibuni kwa wimbo mmoja. Hii ni kwaya ya vijana. Karibuni kwa wimbo mmoja. Karibuni kwa wimbo mmoja. Na Mungu awabariki sana. Na pengine watu tunaendelea na ratiba, ni vizuri ile ratiba uiangalie kwamba tutamani kumaliza saa ngapi kwa ajili ya bishop kuenda kuandaa ibada kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo na wakati huo mtumishi wa Mungu Lameck Nation Lameck tuko tunajiandaa, sio Lameck mimi, ni Lameck mwimbaji. Amen, amen, amen. Wale ndugu zetu toka Kigoma wanakotokea Lameck, tuko wapi? Tupunge mkono.
Akamshika Bartimayo, akayaponya macho yake. Hata na wewe kwenye maisha yako, hey, paza sauti yako leo sasa, weka makofi na vigelegele mahali hapa kwa Bwana. Eleza shida zako wewe,
Hiyo vibe ndio nzuri. Siku ya shukrani, hata kama unadaiwa vikoba unajitia nguvu. Jamani, Bwana asifiwe. Asante, ni mwalike mwimbaji ambaye nilikuwa nishamwandaa Elia. Mara tu baada ya Elia tunaye baba yetu Bishop Edgar atakuwa tayari kwa ratiba. Kwenye ratiba yetu kuna kipengele namba 8 hapo. Askofu Edgar Isaya atakuwa tayari kwa dakika hizo alizopewa kwa ajili ya jukumu la neno la Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu Elia, na Mungu akubariki.
Dakika moja tu. Karibu baba, umkaribishe, umuite, uniandikie baba katika uwepo mzuri. Karibu. Dakika moja, karibu. Karibu haraka haraka, tuokoe muda. Karibu kwa dakika moja.
Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako Bwana na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili Baba, wastahili, Baba, wastahili, Baba, wastahili, wastahili.
Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Ongea kwa sauti ya upako. Sema Bwana Yesu. Ongeza sauti, sema Bwana Yesu. Nimesogea mbele zako mchana wa leo. Nahitaji neema yako ikutane nami katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana.
Kwenye ukoo wenu, nguvu iliyoshikilia maisha yako, nguvu iliyoshikilia, nguvu iliyoshikilia, nguvu iliyoshikilia, nguvu iliyoshikilia, nguvu iliyoshikilia akili zako, nguvu iliyoshikilia tumbo lako inaachia maroho ya magonjwa maskini. Umesoma una kazi, umri unakwenda tegemezi kwa wazazi, elimu hiyo nayo wala haikusaidii. Maisha unayoishi ni sawa na mpiga debe levi, utapata haki yako, usikonde. Nguvu iliyoshikilia wote sema kote kote, ele nyuma, Ondoa shaka, kwake hakuna matata, usalama wa kutosha kwa Yesu tunapata. Yeye ni pendo kweli, anapenda watu, ndio maana alikuwa tayari kutolewa kwetu. Yesu ni pendo kweli, anapenda watu, ndio maana alikufa sababu ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana! Bwana Yesu atukuzwe! Bwana Yesu atukuzwe sana! Nawapa hai katika jina la Bwana, ni salama katika jina la Bwana. Nawapa hai katika jina la Bwana, ni salama katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu atukuzwe sana. Hakika ni salama katika nyumba ya Bwana, huwezi kuangamia ukiwa ngomeni. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kwao ni salama, salama kwa salama, mbarikiwe sana. Je, kwa jina la Bwana kila jicho litapona, tutaimba wimbo mpya tukiwa Yerusalemu mpya, tutacheza huku tukirukaruka kama ndama, na malaika wote pamoja tutaungana tukilisifu jina. Maandiko yanaeleza juu ya mama mmoja aliyetokwa na damu muda mrefu sana, miaka 12, alihangaika sana kutafuta uponyaji kwa matabibu wote na waganga, aliuza mali zake zote, ila alipomuona Yesu kwake ikawa salama, ikawa ndiye mwisho msiba wake. Hii ni habari njema yenye kutia faraja. Au vipi ndugu zangu, kweli Yesu anaweza? Nyosha mikono juu, chapa makofi kwa wingi, kelele za shangwe, mama na vigelegele, wababa piga miruzi, wote tushangilie na Mungu tumsifu katika jina la Yesu. Tumrudishie sifa pamoja na utukufu. Peke limetukuka jina la Bwana Yesu. Bado nayachunguza maandiko kwa upana, namuona Bwana Yesu kwenye harusi yake, divai imetimika, watu wa mji ule hawajui la kufanya. Yesu kuwepo pale kwao ikawa salama, wakapewa divai njema kuliko ya kwanza. Zakayo mtu mfupi, yule mtoza ushuru aliyekuwa mdhambi kwa kuwadhulumu, Yesu alipomtembelea kwake ikawa salama, akapata utakaso, akawa ni mtu mwema. Na yule wa kupooza alingoja uponyaji kwa kutiwa birikani miaka 38 na bado asipone. Alipomuona Yesu kwake ikawa akajitwika godoro lake akapona. Huyo akaenda zake, walikesha baharini, wakarudi asubuhi, wametoka nyaka nyaka bila ya kupata. Wale wavuvi Simoni, Yakobo na Yohana, ila kwa neno la Yesu kwao ikawa, walipozishusha nyavu ikawa muujiza isee, wakapata samaki wengi sana, hata nyavu zao zikaanza kuba. Oh, najimwaga mwaga na chechea, sina presha, najitupa mbele nyuma. Yesu ananidaka kwa maana ni salama ukiwa ndani ya Yesu, ila sio salama ukiwa nje ya Ingia na wewe uwe mmoja wa kondoo, maisha yako yatabadilika, iwe mshangao. Yeye ni pendo kweli, anapenda watu, ndio maana alikuwa tayari kutolewa kwetu. Yesu ni pendo kweli, anapenda watu, ndio maana alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu atukuzwe! Bwana Yesu atukuzwe sana. Nawapa hai katika jina la Bwana, ni salama katika jina la Bwana. Nawapa hai katika jina la Bwana, ni salama katika jina la Bwana.